Katikati yetu tuna timu nzima ya Simba Queens, benchi la ufundi, tupo pia na wadhamini wetu, tupo na uongozi wa Simba ambao ni board members wako hapa, tuko na baadhi ya wadhamini wetu kutoka Africarriers na Bajaji, tuko na media mbalimbali, na shukran sana kwa Azam, maana hivi sasa tuko mubashara kupitia Azam Sports HD1. Pamoja na wote na mashabiki wa Simba tunawashukuru kwa kuhudhuria hafla hii. Kama nilivyosema, ni hafla fupi sana, kwa hiyo hatutachukua muda mwingi, na kikubwa ni kupongezana. Kwa hiyo moja kwa moja tuanze kwa kupongezana, ambapo nitamkaribisha board member wa Simba mama yetu Asha Baraka kwa kushirikiana na Raza ambaye ni mdhamini wetu kutoka Africarriers wawapatie medali wachezaji wa Simba Queens, mabingwa ama sio? Kwa hiyo tunaomba timu nzima ya Simba Queens, wachezaji peke yake, mpite hapa mbele kwa ajili ya kuchukua medali zenu. Raza, raha ya kuwa mabingwa, sio watu sura zinatabasamu mwanana. Mabingwa ambao hawajawahi kufungwa na timu yoyote ile kwa msimu huu wa 2020 2021.
Na zoezi ambalo linaendelea kwa hivi sasa ni kwa wachezaji wa timu ya Simba Queens, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa wanawake, wakivalishwa medali na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, si mwingine ni dada yangu Asha Baraka.
Monalisa, msemaji wa Simba Queen kwa mara ya kwanza. Asante Fatma Dewji, mlezi wa Simba Queen. Asante board member wote. Tunashukuru board member kwa niaba, nazungumza kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club, wakurugenzi wote wanawapongeza na wanaandaa mambo yenu yatakuwa mazuri zaidi. Mambo ya Simba Queen yatakuwa mazuri zaidi. Unajua huu ni mwanzo, tumeanza vizuri, tunakwenda vizuri. Lakini nimeshukuru board member wako hapa, wanaangalia kila kinachoendelea. Kwa hiyo mambo yenu wachezaji yatakuwa mazuri mwaka huu unaanza msimu wa ligi unaokuja. Kwa hiyo nipende tu kuwapongeza wanachama wote wa Simba na niwaombe Watanzania wote kwa ujumla, wakina mama, kina baba, kwamba mpira wa miguu unakuja kasi sana. Mpira huu wa miguu wa wanawake unakuja kasi sana nchini. Lakini tunaomba watu wao wanajitokeza kwa wingi kuangalia mpira huu wa wanawake. Na mpira ni mmoja wapo wa kutoa ajira nchini. Kwa hiyo Simba Sports Club chini ya Mohamed Dewji anahakikisha kwamba hii Simba Queen itafanya vizuri na atahakikisha kwamba ni moja ya sehemu ya kupunguza ajira upande wa serikali. Kwa hiyo hawa wanalipwa mishahara na wanacheza vizuri, na sasa hivi tutakuwa tunacheza nafikiri Champions League kwa mara ya kwanza, tunaingia katika kombe la Afrika. Kwa hiyo viongozi wako hapa, board member wako hapa, msina wasiwasi, vile vitu muhimu vyote na nyie vitaongezeka, mtakuwa kama Simba kubwa. Kwa hiyo tunakwenda taratibu. Kwa hiyo niwapongeze wote, siwezi kusema mengi, lakini nimshukuru tu Fatma Dewji kwa kuandaa kitu kama hichi. Unajua hakuna kitu kisichoonekana. Kwa hichi kitu amechoandaa nchi nzima inaona, na kupitia Azam TV watu wanaona, Watanzania wanaona ni kitu gani kimeandaliwa na Simba mmefanya nini, watoto wa kike mmefanya nini, mmepigana, mmepambana, mmeweza kuwa mabingwa wa nchi. Sio rahisi. Mimi naambatana na nyinyi kila wakati, naona sio rahisi, lakini mmejituma, mmejitolea, tumeweza kuwa mabingwa na tutasonga mbele. Simba inawatazama kwa karibu sana, msiwe na wasiwasi. Asanteni.
Sofia Mseti, Kocha msaidizi aka Mati. Kocha mkuu Musa Mgosi kwa niaba yake hayupo, lakini kwa niaba ya Musa tamchukulia meneja. Anna Molel, Anna Joel goalkeeper, na daktari wetu Glory Peter. Lanina pia. Lanina hayupo. Janet Simba. Kadaka sana bwana. Hongera sana Janet kwa kuwa best goalkeeper kutoka Simba Queens kwa msimu huu. Na tuzo hiyo pia inasindikizwa na check nono kutoka Bajaj. Haya, magoli yamefungwa, Opa amechukua tuzo yake, lakini kuna mtu ambaye ameassist sana kuliko watu wengine, na huyu si mwingine ni tarararara, tarararara. Mawete. Mawete, hebu njoo bwana, chukua tuzo yako. Hongera sana. Mawete ni shabiki mkubwa sana wa Kulfi. Inasindikizwa na check pia kutoka Bajaji. Hongera sana Mawete. Na tuzo ya mwisho mchezaji bora. Alai, tuzo ngumu hii, maana wachezaji wote ni bora, lakini best player wa msimu huu ni nani jamani? Juliet Singano. Hongera sana Juliet. Hongera sana sana sana. Naye pia atoki mkavu, anatoka na cheki kutoka Bajaji. Haya, asante sana, asante sana Bwana Gitabo kutoka zawadi yake special. Ana zawadi zake special. Sasa sijui zawadi zake special. Labda uniambie Fatema, ni nani na nani unawapatia zawadi special? Mimi? Kweli? Sawa. Wa kwanza kabisa unaopata zawadi kutoka FD Shop. Si mwingine ni mama yetu ambaye amekuwa na sisi bega kwa bega. Popote anasafiri na sisi, ukimpigia simu anaitikia. Support kubwa sana kwa Simba Queens, tunakushukuru sana Mama Asha Baraka, karibu upate zawadi. Asante sana Mama Asha Baraka, tunakupenda sisi Simba Queens. Wachezaji wanacheza vizuri, lakini ukiwa na tumbo ambalo halijashiba na kwa utata kidogo. Mama yetu Fatuma, asante kwa kutupikia mapochopocho. Mama Fatuma yuko vizuri sana, tena hasa kwenye futari. Akapenda wai, mimi nenda kuwapikia futari wanangu. Asante sana. Kutoka Simba, sisi tunaita Simba kubwa, tumezoea kuita Simba kubwa. Kutoka Simba kuna mtu mmoja ambaye naye amekuwa karibu sana na sisi, na hata leo yupo karibu sana yani na sisi, na hata leo yeye ndo katoa hiyo zawadi. Belinda akachukua zawadi yako. Asante sana Belinda Paul. Ila hii zawadi inayofuata Mimi mwenyewe siamini, lakini wacha ninyanyuke. Asante pia Fatema kwa kunifikiria. Zawadi ni kwa ajili ya Mona Lisa. Oh, thank you. Asante sana. Asante sana Fatema. Sasa samani kwa kufanya vizuri msimu huu na sisi tunasema asante. Basi kwa niaba ya timu nzima tunamuomba meneja wa timu Bwana Selemani Makanya uje kupokea zawadi hii kwa niaba ya timu nzima. Bwana Sele, mbona kama uso wako hauna furaha? Eh? Sele, smile basi kidogo.
Nyanyukeni, nyanyukeni mje kuchukua zawadi yenu.
Smile for the camera. Now, timu nzima tunaomba mje kwenye hii zawadi. Hii ni zawadi yetu wote. Alafu tunaomba nyuso, kama hizo nyuso za furaha kidogo, smile.
Mlishuhudia timu yetu ya Simba Queens ilichukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake hapa nyumbani. Wachezaji, walimu, uongozi, benchi la ufundi na idara zote za timu yetu kwa pamoja walipambana kuhakikisha kuwa tulichokifanya msimu uliopita tunakirudia msimu huu, na Mungu akipenda hata msimu ujao inshallah. Timu ilipambana kuhakikisha kuwapa mashabiki burudani na kufanya watembee vifua mbele. Kumbuka kwamba haikuwa kwa juhudi binafsi bali pia kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Bila kusahau ushirikiano kutoka makundi mbalimbali na hata mtu moja moja. Hivyo basi, nikiwa kama mlezi wa Simba Queens, sitakuwa mstaarabu iwapo nitashindwa kutambua hayo katika kufanikisha ubingwa huu. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo haikuwa nyuma kuinua mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake. Tunashukuru kwa kuipa kipaumbele mchezo na pia tunawaomba muendelee kushirikiana na timu za soka za wanawake kwa ukaribu ili tuweze kuipeperusha bendera ya taifa letu katika mashindano mbalimbali ya Afrika na duniani. Napenda kumshukuru pia Mohamed Dewji na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kuwa brand ya Simba Sports Club inaendelea kuwa juu. Shukrani za kipekee kwa waliotuleta hapa leo, wachezaji wa Simba Queens. Asanteni sana kwa kuendelea kutupa ubabe na kutufanya tutembee kwa maringo. Queens, mmetisha. Mmethibitisha kuwa wanawake tuna vipaji, mmecheza kwa ubunifu na utaalamu sana. Ni kweli kaka zetu wanatoa support na michango mikubwa sana kwenye michezo. Hili halipingiki, ila ningependa kuona tumefika mahali na sisi tunajitegemea zaidi, na hii ndio ndoto yangu kwenu hasa. Shukrani kwa benchi la ufundi, team manager Selemani Makanya, kocha mkuu Musa Mgosi na wasaidizi wake Sofia Mseti na Anna Mathias, daktari wetu Gloria Peter na Lanina Munis kwa mchango wao. Kwa dhamini wetu, nikianza na Africarriers, asante sana kwa support yenu kwenye suala la usafiri na ninashukuru kwamba tutakuwa pamoja tena msimu ujao. Mo Assurance tunawashukuru kwa kutulinda kupata bima. Na shukrani za dhati pia kwenu Bajaj kwa kuwezesha shughuli hii na kudhamini zawadi ya makundi ya wachezaji. Hakika hii itatoa motisha kubwa kwa wachezaji wetu. Dada zangu mlio hapa, dada Asha Baraka na Vion Cheryl, Mona Lisa, malkia wetu wa nguvu, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuhamasisha, ambao kwa namna moja au nyingine inaongeza morali ya timu moja pamoja na wanawake kuendelea kufanya mambo makubwa. Asante sana. Vyombo vya habari kwa namna ya kipekee napenda kuwashukuru sana kwa kutunga mkono na tunawaomba muendelee kwa speed hiyo hiyo. Na mwisho ni washukuru sana mashabiki wa Simba Queens. Napenda tu kuahidi kuwa Simba Queens sasa Wameazimia kutwaa ubingwa wa Champions League. Mungu ibariki Simba Queens, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.